Kwingineko ni kwamba waniaji wa nyadhifa mbalimbali kwenye chama cha walimu wa shule za upili na vyuo vya kadri KUPPET tawi la Murang'a wamepinga kusimamishwa kwa uchaguzi wa kaunti hiyo kupitia agizo la mahakama, wakitaka upigaji kura ufanyike jinsi ilivyopangwa. Walimu hao walisema kwamba agizo la mahakama la kusimamisha uchaguzi limesababisha kufadhaika na kutokuwa na uhakika miongoni mwa waniaji na kuonya kwamba kucheleweshwa kunadhoofisha haki zao za kidemokrasia na imani kuongozwa chama hicho. Mgombea urais wa KUPPET tawi la Murang'a, Suleiman Salim, alikashifu kusimamishwa kwa shughuli hiyo, akisema kusitishwa huko kunalenga pia kuwanyima walimu fursa muhimu ya kushiriki katika demokrasia ya miungano yao.
Kiambu had the election, Machakos had the election, Narok had the election, Migori had the election. Walimu power. Power. If the purported conservatory orders are touching on national issues, why is Murang'a being discriminated? Walimu power. Power. We are here to demand this morning, and we are here as aspirants from all factors, that 17th of this month, like each and every county which has held the election, Murang'a will hold the election on the 17th as scheduled. Walimu power.
We as JSS teachers, we have learned that there is a scheme to remove us from the election register. Most of our members are still on under agency fee, and they have served for more than 1 year in the KUPPET, in the TSC. And that is not, and again, we are also demanding that we be given the register so that we can confirm that JSS teachers are on the register and eligible voters, because the Constitution says that the register should be given to members 60 days prior. Have you all gotten it?
No, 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 no.
No one.
We are tired. We want to finish this election. We have students in our schools. We need to attend to our students. We have other issues that we need to attend to. So I'm talking on behalf of so many of us here who have been so much disappointed by this court order.
Na shule nyingi za sekondari nchini zimefanikiwa kusajili wanafunzi wao wa